Cha mawakili nchini baada ya kushinda katika uchaguzi ambao uliandaliwa hiyo jana. Yanajiri hayo yule ambaye alikuwa mpinzani wake wa karibu Peter Wanyama akikubaliana na yale na matokeo yenyewe kwa kile anasema uchaguzi wenyewe uliandaliwa, ila yale ambayo yalitokea ni baadhi ya mawakili na ambao ni wengi zaidi kukosa kufika kupiga kura. Kanjama alishinda baada ya kujizolea kura 3728 huku Peter Wanyama akiibuka wa pili na alichukua nafasi ya tatu akiwa ni yule alikuwa mwenyekiti ama rais wa chama cha mawakili Mwaura Kabata ambaye alipata kura 2086.
Was a robust and highly competitive election. It is the strength of that contest that gives today's outcome its authority and its legitimacy. To the members of the Law Society of Kenya who turned out in such significant numbers, I thank you. You showed up, you guarded your vote, you affirmed clearly and unmistakably that the time is ripe for sober, steady and disciplined leadership at the helm of our society. Today's result sends a simple and powerful message. The will of the members cannot be bent by undue influence. It must always be respected.
Naam, na wakazi wa